Mtakatifu, wewe uliye mwingi wa rehema, asante mwaminifu kwa ajili ya siku ya leo, kwa jinsi ambavyo Baba umetukusudia katikati ya kuwepo kwenye madhabahu yako hii. Tunaipandia kwa kibali chako Tunduma FM, sawa sawa na neno lako ambalo Baba unasema hakuna mtu anaweza kuipandia kinyume na wewe. Nasi mwaminifu tunajiachilia mikononi mwako, nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Tutawale Baba na kumiliki nguvu za giza, sisipi nafasi, na alika uwepo wako na nguvu zako na ukuu wako Baba, utawale mwaminifu na kumiliki kupitia jina la Yesu, nikiomba Baba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo tujifunze juu ya somo ambalo linahusu, kichwa cha somo kinahusu hasira ilivyo na hasara kwenye maisha ya mtu. Hasira ilivyo na hasara kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho kinaleta shida sana katikati ya dunia hii ni jinsi ambavyo hasira ya mwanadamu haitendi haki. Ni kwa nini? Kwa sababu ukisoma maandiko ni kwamba neno la Mungu linasema hasira ya mwanadamu haitendi haki na haiwezi kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hasira ilivyo na hasara kwenye maisha ya mtu. Mithali 14 ule mstari wa 17. Neno la Mungu linatuambia hivi: yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga, na mtu mwenye hila mbaya huzirwa. Yeye ambaye ndani yake mazingira ya hasira imekaa ndani yake, neno la Mungu linasema huyo mtu, kwa jinsi ambavyo inavyoeleza wazi katika Mithali 14 ule mstari wa 17, inasema huyu mtu huzirwa. Bwana Yesu asifiwe. Hasira ni hasara, kwa sababu hasira haijawahi kutenda haki. Kama haijawahi kutenda haki, lazima ujue hiki kitu, na lazima wewe uliye mtumishi wa Mungu na wewe ambaye sio mtumishi wa Mungu unahitaji na maana kujua juu ya habari ya hasira maana yake nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo yametokea juu ya watu juu ya hasira. Unagundua hasira inamaliza vitu vingi sana, na kwa sababu leo nataka tutazame juu ya habari ya hasira, Biblia inasemeje juu ya habari ya hasira, ili uweze kujifunza tu, ili upite. Kwa sababu kuna watu wamepata hasira, hasira imepitiliza mpaka ikawa BP, mpaka wengine kujinyonga kwa sababu ya hasira, wengine kuachana na ndoa zao, wengine kuacha waume zao, wengine kuacha wake zao kwa sababu ya hasira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nataka tutazame juu ya habari ya hasira. Yakobo 1 ule mstari wa 20, neno la Mungu linasema, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajatuzuia kila mmoja na hasira, lakini tofauti ya hasira kwamba inahitaji na maana kusimama sawasawa na jinsi ambavyo Mungu ameiweka. Mwingine anasema hasira hiyo ikoje? Yesu wakati siku ile ameenda kwenye hekalu, ameona watu wakiuza, wakiendelea kuuza biashara zao kwenye hekalu. Ile ilitumika ni hasira ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna hasira ya Roho Mtakatifu na kuna hasira ambayo jibu lake ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tutasoma ili tuone jinsi ambavyo hivyo ninavyoongea au ninavyofundisha Ili ujue hasira maana yake nini. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno linasema hasira yoyote ya mwanadamu, Yakobo 1:20 inasema hasira yoyote ya mwanadamu haiwezi kutenda haki. Na nimekwambia kati ya kitu ambacho kimepoteza network ya watu wengi kwenye utumishi wao na kwenye huduma zao, na wengine si tu kwenye huduma lakini kwenye maisha yao ya kifamilia mpaka na kimajirani, ni hasira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu ambaye unahitaji na maana kukaa ili kujizuia na hasira, jambo ni moja tu, ni kuokoka tu. Kama hujaokoka, hasira ina changamoto yake ambayo namna ambavyo unaweza ukajua na ukaelewa maana yake nini juu ya hasira, si jambo jepesi sana ambalo unaweza ukalichukulia juujuu. Lakini neno linasema, Yakobo 1:20 nasema, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki. Kwa nini haitendi haki? Kwa sababu hasira ndiyo ambayo inaweza ikafanya kazi, kwa sababu ni pepo na lenyewe ni pepo kamili ambalo mtu amefanya kitu chake kwa hasira, amefanya kitu chake kwa hasira, lakini tena anakuja kujiuliza, hivi nimefanyeje hivi vitu? Anagundua amefanya vitu ambavyo isivyo. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wake na akili yake inakuwa imerudi kwenye maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wameachana na ndoa. Kuna watu wengi wamefarakana kwa sababu kuna jini moja ambalo linaitwa ya Zuhura, huleta fujo na faraka kwenye ndoa. Hilo ndani yake limebeba hasira, kwa sababu hasira neno linaeleza huko tunakokwenda, linajieleza wazi juu ya habari ya hasira kwamba ni kitu ambacho si chema sana, wala si kitu kizuri ambacho kinaweza kukupeleka mbinguni. Na hasira imewakumba watu wengi, imekumba watumishi wao wakijua ni jambo la kawaida. Nimesema kuna hasira ya Roho Mtakatifu na kuna hasira ambayo inahitaji kae hiyo ya Roho Mtakatifu ambayo sio na, lakini tena kuna hasira ambayo ni mbaya, ambayo si njema sana hiyo hasira, kwa sababu ndani yake imebeba maangamizi. Kwa nini? Kwa sababu unatumia kitu ambacho si chema, lakini umekihalalisha kama ni sawa. Umefanya hivyo kwa sababu ya hasira. Hivyo vitu utaenda mahakamani, unakuta mtu anasema nilienda, nilifanya kutokukusudia. Kwa nini? Kwa sababu kitu kilichofanya ni hasira. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja wakati mimi nipo, kuna kitu ambacho kilikuwa kinanipa shida sana juu ya habari ya wazazi wangu, ambao wazazi wangu, baba yangu na baba yangu mwingine ambayo sasa na shangazi yangu na shangazi mwingine, wakawa wao hawaongei. Shangazi hawaongei na shangazi, baba hawaongei na baba, mtu na mdogo wake hawaongei. Kwa hiyo kilikuja kikaniumiza sana. Kwa nini? Nilianza kukifanyia kazi, niligundua jambo moja ambalo limetendeka juu yao, ni mambo ya hasira. Sasa namna ya kuwakutaniza hao watu, mimi ndo inatakiwa nishike hicho kitu, namna ambavyo nahitaji kuwapatanisha na kuwaweka sawa ili kusiwe na shida yoyote. Inipa shida sana, kwa sababu mwingine, baba mwingine alikuwa Ileje, baba mwingine alikuwa magereza kule Songwe, baba mwingine alikuwa si magereza kwamba amefungwa, ni kijiji ambacho kinaitwa magereza kule. Lakini shangazi mwingine alikuwa yuko Tukuyu, shangazi mwingine alikuwa yuko Tunduma. Kwa hiyo wa Tunduma nikatoka naye, ikabidi niende naye, nipande naye kwenye gari, niondoke na gari, nikaondoka na dereva wangu, nikaenda kwenda kukutana, ikabidi niende kukutana, tukutane nao Mbalizi. Wakati ninafika pale Mbalizi na yule baba nikawa nimetuma nauli ili aje, Na mwingine nimetuma Tukuyu wakina shangazi aje, lakini pia wa magerezani kule naye nimetuma naye aje. Kwa hiyo tukakutana kwa pamoja, tukawa watu watano. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kueleza, Mungu akanipa neno kutoka kwenye Zaburi 133 juu ya ndugu wakae pamoja, na wao walikuwa na miaka zaidi ya 8 hawaongei wala hata wakionana hawezi kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikafika pale nikaingia na ule mstari Zaburi 133. Kitu ambacho kilienda kutendeka pale ni kitu ambacho cha kwenda kuwapatanisha wote. Shangazi na shangazi hawaongei, lakini pia baba na baba hawaongei, ambao wote hao wamenyonya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninatoa hili somo kwa sababu ya mazingira fulani. Kwa hiyo nikamaliza pale nilivyowapatanisha, tukamaliza, tukanywa soda, tukafurahi, tukaondoka. Mimi nikaanza kuondoka, wengine wakawa narudi, nikawapa nauli, wakaanza kurudi tena nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachotaka kukwambia kwamba hasira ya mwanadamu haitendi haki. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imeeleza mambo mengi sana juu ya habari ya hasira. Kwa hiyo kama hasira ya mwanadamu haiwezi kutenda haki, lazima na wewe ufikiri kwa jinsi ambavyo unahitaji kufikiri, kwa sababu kuna hasira ambayo umeitumia, ama ni kwenye biashara, ama ni kwa mke wako, ama ni kwa mume wako, ama ni kwa watoto wako. Lakini nataka nikwambie wewe msikilizaji wa Tunduma FM kwamba hasira ya mwanadamu haitendi haki. Kwa hiyo kama haitendi haki, lazima ujue hivi vitu kwamba ni vitu ambavyo haviwezi kukupeleka kwenye mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu Mungu tamanio lake ni kuona watu wakikaa pamoja, watu wakiishi pamoja, watu wakiabudu pamoja. Kwa nini? Kwa sababu hasira zimeingia mpaka kwenye madhehebu ambako watu wanajua wao ndo wanaenda kuponea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kitu ambacho kinakataa juu ya habari ya hasira. Kwa hiyo hasira si kitu chepesi sana kwa jinsi ya kukifikiri. Ni kitu ambacho kimeachanisha ndoa za watu, hazipo hewani. Ni kitu ambacho kimeachanisha marafiki, kimeachanisha watumishi mbalimbali, lakini kwa sababu ya hasira. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu kutoka kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili inasema nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Kwa maana hii kwamba nataka nikwambie, ukinyenyekea kwa Mungu ina maana hasira inamezwa. Kwa nini? Kwa sababu hasira siyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hasira siyo ya Mungu, lazima ukae uliye mtumishi wa Mungu, lazima ukae wewe ambaye hujaokoka. Mimi nakwambia dawa ya hasira ndani yake iko ni kwenye kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umewahi fikiri kwamba mmekaa mko na mke wako, mko na mume wako, ghafla una hasira na kwambia huwezi kuishi naye, huwezi kuishi naye? Na kwa sababu ni kuna jini hili ambalo linaitwa ya Zuhura. Lenyewe jini ya Zuhura huleta fujo na faraka, kwa sababu hilo ni jini, ndo kazi yake kuwaletea wanadamu. Kwa maana hiyo, ukiona mazingira yako ya hasira, ina maana jini ya Zuhura imeshakubana vibaya. Kwa maana hii kwamba namna ya kukomboka ni namna ambavyo unahitaji kutengeneza kama wewe uliokoka. Kama bado hujaokoka, unahitaji kuokoka ili kujinusuru na hasira, kwa sababu kuna watu wameua kwa sababu ya hasira. Kuna watu wamejinyonga wao wenyewe kwa sababu ya hasira. Kuna watu wamefanya vitu ambavyo ni vibaya, ambavyo havipendezi machoni pa wanadamu na machoni pa Mungu havipendezi, lakini kwa sababu ya hasira. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka ujue jinsi ambavyo, nataka nikuelekeze jinsi ambavyo ujue namna gani jinsi ambavyo ipo, lakini na kufungulia neno la Mungu kutoka Mithali 15 ule mstari wa 18. Niko kwenye habari ya hasira.
Lazima hasira utambue kwamba hasira inaenda kutoa future yako. Hasira inaenda kutoa vile ambavyo ndani yako unahitaji kwenda kwa jinsi ambavyo Mungu anahitaji kufanya kwako. Kwa maana hii hasira ikiingia, ina maana kinachotokea. Ndio maana nakwambia wewe uliye mtumishi wa Mungu ni kwenda kutengeneza, ni kutengeneza. Wewe ambaye hujaokoka, ili uepukane na hizi hasira za kuzirana, wewe ni kwenda kutengeneza, ni kwenda kuokoka ili uokoke. Na siku ile wakati nimeonana na wazazi wangu nikawapatanisha, na niliisha pale pale, kila mmoja hasira ziliisha pale pale. Kwa nini? Lakini ndani yangu kilikuwa kinaniumiza. Neno la Mungu linasema mtu mwenye hasira huchochea ugomvi, bali asiye mwepesi wa hasira hutulipa ushindani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu mwenye hasira huchochea ugomvi. Kwa hiyo ukishaingia kuchochea ugomvi, ni kwamba umeingia kwenye mazingira ambayo ni ya adui shetani. Ugomvi, mnajua, si mwingine ambaye anaweza kaleta ugomvi kwa mtu, lakini bali ni nguvu za adui ambazo ni za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue hivi vitu ambavyo ukikaa ukiwa na hasira hakikupi matokeo sahihi, hakikupi matokeo chanya, hakikupi matokeo ambayo utembee nayo. Hasira haina kitu ambacho inaweza kukusaidia. Kwa hiyo kama hakuna kitu ambacho kinaweza kikakusaidia, lazima ujue wewe uliye mwana wa Mungu, lazima ujue wewe ambaye hujaokoka. Mimi nakwambia hata wewe ambaye hujaokoka, nachotaka ukomboke na hasira. Hasira ikikaa ndani yako haitakuletea matokeo sawa sawa na jinsi ambavyo unahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili ujue mazingira ya jinsi ambavyo Mungu anailinganisha hasira, soma Mhubiri 7 ule mstari wa 9. Mhubiri 7 ule mstari Mhubiri 7 ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa hiyo ni Mungu anaeleza kupitia mithali kwamba usifanye haraka kukasirika, maana hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa maana hii kwamba wewe mwenye hasira ni kwamba ndani yako kwenye kifua chako, ina maana Mungu anahesabu ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siongei kwa jinsi ya mimi, lakini najaribu kuongea kwa jinsi ya Mungu. Najaribu kuongea kwa jinsi ya Mungu, jinsi ambavyo anahitaji kujua wewe unahitaji kuishi namna gani. Kwa nini? Kwa sababu hasira haitendi haki. Fikiria hao baba zangu au shangazi zangu ambao hali zao zilikuwa ni mbaya, ambao hawaelewani, lakini ndani yao wana kitu ambacho wamezaliwa pamoja. Ni kitu ambacho kinahitaji na maana kuwa makini sana. Na ndani yako wewe ambaye umeokoka ujue wewe ndiye nuru. Lakini wewe ambaye hujaokoka, kwa sababu hasira ni mbaya, kwa sababu hasira ni mlango wa adui, hasira ni mlango wa shetani. Kwa hiyo kama ni mlango wa shetani, lazima ukae ujirekebishe ili tu ndani yako uondokane na hasira. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hatumii hasira kwa jinsi nyingine, lakini anayetumia hasira ni shetani, kwa sababu anataka muumizane, anataka watu wajinyonge, kwa sababu ukijinyonga ina maana uhesabiwi haki. Kwa hiyo kama ukijinyonga uhesabiwe haki, kwa maana hii kwamba hasira kama anasema ya mwanadamu haiwezi kutenda haki, ndiyo anayozungumza Yakobo. Kwa hiyo kama haiwezi kutenda haki, lakini ndani yako wewe umeridhika na hizo hasira mpaka unajisifu, nasema sisi kwenye ukoo wetu tuna hasira, tuna hasira mbaya sana, ukijua kwamba ni sifa, wakati hilo ni pepo. Ndilo ambalo nimekuambia jini hilo, jina ambalo linasimamia hizo hasira inaitwa ya Zuhura. Huleta fujo na faraka, kwa sababu hilo ndio jini ambalo ukiona popote pana faraka, pana fujo, ina maana ujue ni jini ya Zuhura ndilo ambalo linalowatesa sehemu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haijalishi ni kanisani, haijalishi ni kwenye familia, haijalishi ni kwenye ndoa, lakini jini ya Zuhura ndilo Ambalo linaloleta fujo na faraka, ili tu watu mfarakane na msielewane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yako ukikaa ukiwa unajua kwamba hii ni mambo ya kawaida, hapa ni mambo ya kawaida, haitendi haki. Hasira ya mwanadamu, Yakobo anasema haitendi haki. Kwa hiyo kama haitendi haki, usijaribu kulazimisha kwamba ni kweli na maana iko hivyo, ni kweli iko hivyo. Haiwezi kukuletea matokeo sahihi, kwa sababu hasira ya mwanadamu haitendi haki. Ndivyo inavyoeleza Yakobo 1:20. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yako unahitaji kujaza nguvu yako, nguvu ya Mungu. Ndani yake inahitaji kujaza uokovu. Ndani yake inahitaji kujaza kuwa na Mungu ambaye ajaze misuli yako ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni hivyo, lazima ujue wewe uliye mtumishi wa Mungu, lazima uelewe sana maana yake nini juu ya habari ya hasira. Lakini ukiwa ndani yako wewe ni hasira, ni hasira, hazikuletei matokeo sahihi. Kwa nini? Kwa sababu utajishangaa ukifanya vitu ambavyo Mungu havimpendezi Mungu. Kwa hiyo kama unafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, ni kwamba baba yako wa hizo hasira, baba yako wa hili jina ambalo linaitwa ya Zuhura la kuleta fujo na faraka, ina maana ni shetani. Kwa hiyo kama ni shetani, lazima ukae ukijua sahihi, lazima ukae ukijua namna ambavyo unahitaji kwenda. Na tazama msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima ujue hayo mazingira unahitaji kuishi namna gani, ili hasira uondokane na hizo hasira ambazo hazitendi haki. Bwana Yesu asifiwe. Na Mhubiri 9 hii inaeleza, Mhubiri 7:9 inaeleza juu ya habari ya hasira inakaa kifuani pa mpumbavu. Umewahi fikiri kwamba una hasira, unawakasirikia watoto, alafu neno linasema hasira zinakaa kifuani pa mpumbavu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima mazingira yako ujirekebishe katikati ya utumishi wako. Hasira lazima kwenye mazingira yako uangalie jinsi ambavyo unahitaji kuenenda. Kwa nini? Kwa sababu hasira ya mwanadamu, neno inasema haitendi haki. Kwa hiyo kama haitendi haki, lazima ukae ukijua na ukifikiri namna ambavyo unahitaji kuenenda, kwa sababu ndani yako kusiwe na mazingira yale ya hasira. Yakiwa ndani yako ukiwa na mazingira ya hasira, haikuletei matokeo sahihi, haikuletei matokeo ambayo yanakuletea matokeo mazuri. Hasira ni hasara, kwa sababu ili jini ya Zuhura limefika, umeharibu, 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 alafu umeharibu, umeamua kumwacha mume wako, umeamua kumwacha mke wako, alafu ni jini limeharibu tayari, alafu limeingiza hasira na fujo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hasira ya mwanadamu haiwezi kutenda haki, lazima wewe uliye mwana wa Mungu, lazima wewe ambaye unayenisikiliza Tunduma FM na unayeniangalia kwenye Ebeneza TV, lazima ujue haya mazingira kwamba namna ambavyo unahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa mmoja tuliwahi enda kuzunguka pamoja na ualimu huu ambao ninafundisha, lakini tulienda kuzunguka nyumba kwa nyumba. Wakati tumeenda nyumba kwa nyumba, tukamkuta mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wa shule ya msingi. Wakati tumefika kwenye malango yake tukitangaza juu ya habari ya kuokoka, juu ya habari ya kuwatangazia, kuwaletea habari njema za Yesu Kristo ili waweze kubadilisha maisha yake. Yule mwalimu akafika mle ndani akatupokea. Alivyotupokea akatuliza. Tulikuwa tumefika kwenye kota zake, kwenye kota za serikali. Tumefika pale akatuambia, ehe, ninyi mmesomea mpaka wapi? Tukawaambia hapana, habari sisi tumekuletea habari ya neno la Mungu ili uweze kubadilisha maisha yako. Akasema ninyi mmesomea mpaka wapi? Ndiyo swala ambalo aliuliza, na likapatikana jibu la haraka haraka kwamba yeye anadai kusomea, na tukamwambia hakuna shida, sisi tumekuja kutangazia habari ya Bwana Yesu kwamba Bwana ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako kama humjui Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi nataka nijue. Tukasema okay, wewe unataka kujua, hakuna shida. Sisi wala hatutaki kukulazimisha vile unavyotaka kuangalia vyeti na kuangalia jinsi ambavyo ipo, lakini sisi tunachotaka kukifanya kwako, tukamwambia ni hiki kimoja. Tunataka tujue kama wewe umekataa. Ikaingia hasira kwetu ya Roho Mtakatifu. Mimi ndo nilikuwa najibizana naye. Kamwambia hakuna shida, kama ni hivyo mimi nitakuacha, tutakuacha, lakini tutaomba neno, kwa sababu neno la Mungu linajieleza wazi juu ya habari ya wakiwapokea semeni neno, kung'uteni mavumbi, na wakiwapokea, wakiwakataa semeni, kung'uteni mavumbi. Aliposikia, maana tuligundua dadisi zake, au kuna mtu mwingine anataka unavyoongea naye anaanza kukulinganisha kwenye maisha, kwamba ukoje kwenye maisha yako, jinsi ambavyo mazingira yako yamekaeje, bila kujua kwamba Yesu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu yoyote ambaye anayekubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake yuko tayari kupokelewa, haijalishi uko kiwango gani. Na ndio maana ukifika kwenye kiwango cha kumpokea Yesu, ndipo tunaanza kukufundisha plani namna ambavyo unahitaji kwenda, lakini sio kuleta dhiaka kwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yule baba yule nikamwambia hakuna shida baba, kwa sababu neno limeeleza wazi kwamba tukung'ute mavumbi, kama ukitukataa tutakung'uta mavumbi. Kwa hiyo ngoja tuombe tukung'ute mavumbi. Yule baba alianza kuomba, alianza kubembeleza. Bwana Yesu asifiwe, ili tusikung'ute mavumbi pale nyumbani pake. Na tulikuwa tayari kukunguta mavumbi na kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira yake ya udadisi, kwamba kuona yeye ni kama ni bora labda kuliko sisi, na hatuelewi kwamba sisi tuna maisha gani, maana akaanza kujaji namna gani jinsi ambavyo ipo, na sio mbaya, lakini tunahitaji kujua kwamba hasira ikabidi ingia hasira ya Roho Mtakatifu. Hasira ya Roho Mtakatifu ndiyo ambayo nikaanza kumjibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukiwa mwana wa Mungu, lazima wewe ambaye umeokoka, ambaye hujaokoka, jihadharini sana na hii hasira, kwa sababu hasira haiwezi kukupeleka kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama haiwezi kukupeleka kwenda mbinguni, lazima ukae ukijua namna ambavyo unahitaji kutembea na kusimama, namna ambavyo unahitaji kutembea katikati ya jina la Yesu, katikati ya uokovu. Kwa nini katikati ya uokovu? Kwa sababu ndani ya uokovu ndipo kuna raha, ndani ya uokovu ndiko ambako kuna mazingira ambayo ni mazuri kuliko mazingira mengine. Kwa nini? Kwa sababu ukishindwa kujua kwenye habari ya uokovu, umechemka. Bwana Yesu asifiwe. We mwingine anakuwa na hasira na watumishi wa Mungu. Sijaribu kuwa na hasira na watumishi wa Mungu, kwa sababu vitu watakavyosema vitatendeka na vitafanyika vile ambavyo wanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama neno linasema Mhubiri 7:9 inasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Fikiri kama ndani yako kuna hasira, ina maana Mungu anasema usifanye haraka kukasirika, maana hasira inakaa kifuani, hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa hiyo ndani yako, ina maana kama hasira unazo hasira, ina maana ndani yako Biblia inahesabu kama ni mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kifua chako kuna tunza upumbavu, ambazo upumbavu huo umepita kwenye hasira, na hili jini ambalo linaitwa Yazuhura, maana kazi yake ni kuleta faraka, kazi yake ni kuleta shida, kazi yake ni kuleta jinsi ambavyo unahitaji kuenenda ili tu ikuvurugie ratiba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ukijua mazingira ya kuenenda. Mungu wa mbinguni anahitaji kujua. Mungu wa mbinguni anahitaji kukujua. Ndiye anayezishepu hizo hasira. Na ndio maana mwana wa Mungu hana hasira. Aliyeokoka, neno la Mungu linasema unayeongozwa na Roho wa Mungu, wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu, ndivyo Biblia inavyoeleza. Kwa hiyo kama inaeleza kwamba wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu, usijaribu kwenda sawasawa na jinsi ambavyo unataka wewe viwe, unataka wewe viwe. Na ndio maana nilikwambia ni kazi ngumu sana juu yetu kupanga kipindi juu ya tunavyoipandia madhabahu ya Tunduma FM. Ni vigumu sana kukuambia kwamba wiki lijalo tutakuwa na kipindi gani. Hatujawahi kusema na wala hatujawahi kufikiri. Mpaka niko hewani, ninajua ujumbe mwingine ambao utakuja ambao ni tofauti. Sihitaji kufikiri mimi kwa jinsi ya mimi, lakini nahitaji niletewe na Roho Mtakatifu ili nilete kitu sahihi ambacho yeye anahitaji kienende sawa sawa na jinsi ambavyo amelikusudia kanisa lako la Tunduma FM. Wewe yoyote ambaye unanisikiliza, wewe yoyote ambaye unanitazama, ili upate kile ambacho ndicho kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukinisikiliza na ukinisikiliza utajishangaa kila siku, kila muda ambao unanisikiliza. Huwezi ukaona tumeleta somo labda kama tuliloleta. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu tunahitaji kumheshimu. Wale wote wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asante mwaminifu wewe uliye Bwana Mwokozi wangu, tumaini langu, mfalme mwema, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tawala na kumiliki tumaini letu, nikiomba Baba na kuamini. Asante mwaminifu wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu, katika jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini.